Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, buheri wa afya. Nami penye nipo hapa Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, zidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kuchukua mamlaka na majukumu ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika hapa katikati baada ya Raila Odinga kuamua kushirikiana na kufanya kazi na Rais William Ruto? Niko na kanda mbalimbali ambazo naenda kuzitumia na zinaenda kuunda msingi wa uchanganuzi katika kanda hii. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kuuliza swali ili ukaweze kunijibu kulingana na mtazamo wako. Je, unaunga mkono Raila Odinga kuwa na nguvu za kisiasa zaidi kuliko naibu rais Profesa Kithure Kindiki? Niandikie katika sehemu ya maoni. Nimeuliza swali tu. Unaunga mkono Raila Odinga kuwa na nguvu zaidi za kisiasa kuliko Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais? Ni kipi hiki ambacho najaribu kukizungumzia katika uchanganuzi huu? Naomba kabla tuendelee utupe a like. I'm requesting you utupe a like katika kanda hii, na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na hauja subscribe, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante kwa kutii ombi langu na barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Siku ya leo ni siku ya Jumatano. Na Rais William Ruto alikuwa na sherehe kubwa Ikulu ya Kenya ambayo iliweza kuwaleta pamoja viongozi mbalimbali. Sasa shughuli hii ilikuwa shughuli ya rais kuikabidhi chuo kikuu cha Riara Echata. Na katika mazungumzo vile yalikuwa yamepangwa, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa mara ya tatu sasa amechukua nafasi ya kumwalika Rais William Ruto kuhutubia Wakenya. Naomba niweke kanda hewani ili tusikize vile Raila Odinga aliweza kumkaribisha Rais William Ruto kuzungumzia Wakenya. Kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua zaidi, kwa sababu leo ni mara ya tatu Raila Odinga anamkaribisha William Ruto, kumaanisha majukumu ya Profesa Kithure Kindiki. Hayo ndio tunaenda kuangazia katika uchanganuzi huu, haswa katika kanda hii. Tusikize vile mambo yalivyokuwa Ikulu ya Kenya.
Very happy today to be here. I choose the time to come and be here to see Riara University receiving a charter. I have another challenge with the council, the commission, but that is a subject for another day. May I have now opportunity to invite His Excellency the President to come and address you. Thank you.
Thank you very much. We can take your seats. Asante sana. First, let me congratulate Daniel and
Umesikiza vile Raila aliweza kumkaribisha kiongozi wa taifa William Ruto ili kuhutubia Wakenya. Mara ya kwanza Raila Odinga wakati aliweza kukaribishwa na Ruto katika ikulu ndogo ya Mombasa wakati alikuwa anatoka taifa lile la Dubai, Profesa Kithure Kindiki alizungumza akamwalika Raila Odinga akazungumza, kisha baadaye Raila Odinga akamwalika Rais William Ruto na shughuli hiyo ikafika mwisho. Mara ya pili, wakati kulikuwa na shughuli ya kutia sahihi mkataba wa maelewano kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto, shughuli ambayo iliweza kufanywa katika ukumbi wa Bomas, Kindiki alizungumza akamaliza, akamwalika Raila Odinga akazungumza akamaliza, kisha baadaye akamwalika Rais William Ruto. Kwa hivyo kufika leo Raila Odinga amechukua majukumu ya Profesa Kithure Kindiki kwa kumwalika rais kuzungumza. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why ODM party leader Raila Odinga ameonekana kuwa na nguvu zaidi kumuliko Profesa Kithure Kindiki. Point number 1. Inamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa? Point number 1. Raila Odinga atakuwa na nguvu zaidi katika serikali kuliko Profesa Kithure Kindiki. Ni ishara tosha kwamba Raila Odinga amekabidhiwa majukumu, mamlaka bila Wakenya kujua, kwa sababu kuna protocol ambayo inafuatiliwa wakati viongozi wako katika mkutano. Rais anastahili kukaribishwa na naibu wake, lakini tumeona mageuzi yakifanywa. Naibu rais amwaliki rais, ila tu Raila Odinga ndiye ako na mamlaka zaidi ya kumwalika rais. Sasa swali lingine ambalo tunajiuliza, Raila Odinga nafasi yake ni gani serikalini? Kwa mazungumzo yote ambayo yanafanywa na viongozi, wanamuita prime minister, not former prime minister, yaani waziri mkuu, sio aliyekuwa waziri mkuu, ila tu wanamuita waziri mkuu, kumaanisha Raila ni waziri mkuu ambaye amepitishwa mlango wa nyuma wa Kenya na hawajui. Na Raila atakuwa na nguvu zaidi kwa sababu sasa hivi tunapozungumza watu wake wako serikalini, mawaziri wako pale, Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, John Mbadi, Opiyo Wandayi, na inatarajiwa kwamba reshuffle ambayo itafanyika atakuwa na permanent secretaries katika serikali ya Rais William Ruto, kumaanisha huenda asilimia 50-50 ya Raila Odinga na William Ruto baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani. Point number 2, haya yote yanamaanisha nini? In the next general elections 2027, Raila Odinga is going to play a key role than Professor Kithure Kindiki. Why am I saying so? Vile kunaonekana ikiwa Raila Odinga ataendelea kushirikiana na Rais William Ruto hata kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Raila Odinga vile inaonekana atakuwa na nafasi kubwa ya kisiasa kwa sababu inaonekana mlima ishaenda. Na Kindiki kurudisha mlima mikononi mwa rais sasa hivi ni kizungumkuti. Kwa hivyo huenda high chances are Raila Odinga is going to propose new deputy president who is going to deputize President William Ruto in the next general elections 2027, whether you like it or not. Na tumekuwa tukifanya uchanganuzi, huenda Gladys Wanga ambaye ni gavana wa kaunti ya Homa Bay Aende kuwa naibu rais 2027. If at all Ruto is interested to have Raila, na Raila akikubali, hivyo ndivyo kutakuwa 2027, ili aweze kupata uungwaji mkono kutoka sehemu zile ambazo zinamwenzi na kumuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na umekuwa ukitazama maybe lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na usisahau kutupea a like, ladies and gentlemen. Be blessed by our supreme being who lives and have let's meet in the next video. Bye bye for now.